Solo Yanga, asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Heri kwako.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Swaumu inapanda.
Saumu lazima ipande, mimi mtoto wa Kiislamu. Ukimwona mtu haipandi saumu basi ujue sio mtoto wa Kiislamu.
Sawa sawa bwana. Huku tuna Kwaresma pia kwa Wakristo, iwe heri kwenu kwa katika kipindi hiki cha Kwaresma pamoja na Waislamu katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nasoro, tuendelee na michezo sasa. Young Africans jana ushindi wa goli 7, Depu akiingia kambani. Lakini upande wa Simba ukichungulia wanapewa magari. Huku vipi? Chambi hazipo?
Wapi?
Simba huku magari wanapewa, lakini Depu anaingia kambani hata kiwanja hajapewa.
Depu ana gari tokea amefika ndani ya ardhi.
Gari anayo?
Depu ana gari tokea amefika ndani ya ardhi. Yanga kwenye ushamba wa magari washapita. Ushaelewa? Yanga ushamba wa magari washapita. Kila mchezaji anaofika Yanga akifika akisaini mkataba tu akianza kazi anachukua gari. Baba nikwambie, ila Simba ndo malimbukeni. Yaani wanakuja kustuka wachezaji kuwapa magari sasa hivi. Na gari yenyewe wanawapa za masharti. Si ushaelewa? Gari unampa mchezaji za masharti. Yaani akiondoka Simba iache gari. Sasa umempa gari, umemkopesha gari.
Labda ndo mkataba unasema hivyo.
Hakuna mkataba unaozungumza hivyo. She wangu, wachezaji wa Yanga tofauti na wachezaji wa Simba. Kila siku hili nakwambieni, lakini mnashindwa kuelewa. Mchezaji wa Yanga akisaini mkataba wake, ndani ya mkataba gari ipo. Sio mpaka acheze. Si ushaelewa? Sio mpaka acheze. Akisaini Yanga fika. Maana Yanga klabu kubwa. Hawezi mchezaji akaenda kupanda pikipiki. Si ushaelewa? Kwa hiyo Simba wanatuonesha kwa hawa wachezaji wao. Kwa maana wanaangaliwa nani apewe gari, nani asipewe gari. Shehe wangu ndio klabu kubwa ya mpira hiyo. Alafu gari hizo zinatolewa kwa masharti. Yaani masharti ya gari ya mkopo. Yaani ukihama Simba inabidi gari uiache. Sasa gari ya mchezaji au gari ya klabu? Swali nakuuliza wewe, gari ya mchezaji, gari ya klabu?
Kwa taarifa yao ni mali itabaki kwenye klabu.
Sasa hapo gari ya mchezaji, gari ya klabu? Swali si dogo, ujue ndio shida yako wewe, nikikuulizaga maswali unashindwa kujibu. Ilo ukiniuliza kujibu. Mchezaji kapewa gari. Sawa. Tena mchezaji aliyopewa gari hana goli hata moja. Si ushaelewa? Maana nimesikia kaangaliwa uchezaji wake. Kacheza vizuri afu goli hana. Ni mshambuliaji huyo, kacheza vizuri goli hana afu kaenda kupewa gari. Ila gari yenyewe aliyopewa akihama Simba gari anaiacha. Kwa hiyo gari yake, gari ya Simba,
Mali ya klabu hiyo.
mali ya klabu yake sio mali yake. Unatangazaje mbele za watu mali yake? Ukosefu wa akili timamu. Ukosefu wa akili timamu. Uwezo ukampa mtu gari ya kuegesha. Yaani akiondoka Simba iache, hapo utasema tumempa gari. Sema tumemwazima gari. Maana ya mtu kumpa gari akihama klabu hiyo, maana yake anaondoka nayo. Umeona Depu? Depu anatumia crown tena nyeupe. Labda nikuambie kama mkataba wake unaisha na Yanga, gari mali yake.
Ana clown kama walizopewa wakina Loemba.
Hawa wanafanya marudio, ndio maana nakwambia wao wanafanya marudio. She wangu sio wachezaji wa nje. Nataka kuambia Job anatembelea hali ya ni modeli. Akimaliza mkataba wa Yanga mali yake. Sio eti akimaliza mkataba gari haiache. Wewe ulisikia sasa umempa gari, umemwazima gari.
Kwa Simba wameazima.
Wanawaazima wachezaji wao magari, sio wanawapa magari. Maana mtu kumpa gari maana inakuwa mali yake. Nilimsikiliza Jeruti anasema wanapewa gari, wakimaliza mkataba gari inakuwa mali ya klabu. Hapo hujampa. Hapo umemwazima gari. Maana kumpa gari ni mali yake. Kadi ya gari inasoma jina lake. Maana kama akihama Simba anaacha gari, maana isome kadi yake.
Kadi itakuwa isomi jina la mchezaji.
Sasa anaachaje? Au kumsikia au yeye hajaliongea hajaongea?
Ameongea.
Sasa utasemaje mali gari, mchezaji kapewa gari kaazimwa gari? Uliza swali lingine hilo, achana nalo.
Tumalize. Nasoro, Young Africans jana ushindi wa goli 7-1. Depu akiingia kambani mara 3. Wanasema na magoli ya mkono nayo yamo.
Hilo watajua wao, liwe la goli la mkono lisio goli la mkono. Ukizungumza goli la mkono, Yanga ameshinda goli 7, toa moja.
Zinabaki 6.
Unasema nini? Kwani ilikuwa goli la ushindi?
Au goli la kwanza? She wangu waambie wakatafute maneno ya kuzungumza. Yanga ndani ya nchi ishashindikana. Hili kombe wanalizungumzia CRDB. Yanga mara ya mwisho kufungwa hili kombe 2021. Susho.
Leo 2026.
Leo mpaka leo 2026 hakuna timu yoyote inaenda kumfunga Yanga ndani ya CRDB. Ana goli mpaka jana ametimiza goli 380. Ambaye hizi rekodi anazoweka Yanga kuja kuvunjwa, mimi na wewe shehe wangu hatupo. Wachambuzi watakaa kwenye redio kuongea mapenzi yao, vitu vya ukweli hawezi kuongea. Nenda kamuulize mchambuzi Yanga mara mwisho akafungwa CRDB lini, atakuwa anakuambia hajui. Jana Yanga ametimiza mechi 26 ndani ya kombe ya CRDB, hajapoteza mechi. Sasa kwa hiyo kaanza kubebwa tokea 2021 mpaka leo. Anabebwa Yanga tu. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ukizungumzia Yanga kila siku nakwambia ndio icon ya nchi hii. Sio CRDB tunazungumza, tunazungumza mpaka ligi. Sawa? Tunazungumzia ligi kuu. Yanga ndo kachukua baki tu baki mara 4. Sawa? Kafunga goli 425. Msimu wa mwaka jana Yanga kamaliza kachukua ubingwa pointi 80 goli 88. Mzunguko huu ligi hii inaendelea mpaka sasa hivi Yanga amecheza mechi 12 kafunga goli 30. Hii ndio tunaizungumzia quality ya timu. Yanga ndio timu haijafungwa peke yake kwenye ligi hii. Yanga ndio timu kafungwa goli ndogo, goli 2 ndani ya ligi hii. Yanga ndio timu iliyoshinda goli nyingi kwenye ligi hii. Yanga ndio mwenye kipa mwenye clean sheet nyingi ligi hii. Yanga ndio anaongoza ligi hii. Unaenda kuikosoa Yanga wapi? Au unaenda kuiambia Yanga imeshuka kiwango? Mimi nataka niwaulize wale wachambuzi wanaambia Yanga imeshuka kiwango sehemu gani? Kwa sababu usikae kwenye TV au kwenye redio yako unasema Yanga kashuka kiwango. Tuambie sehemu iliposhuka Yanga kiwango wapi? Ligi anaongoza yeye, CRDB yeye. Sawa, ngao ya jamii yeye. Sehemu gani unaenda kumuona Yanga kashuka kiwango? Tunahitaji watuoneshe, sio wakikaa kwenye meli, yaani mtu anatafuta kwenda mjini kusudi aiseme Yanga. Tafuta sehemu gani unaenda kuisemea Yanga. CRDB tokea 2021 mpaka 26 anachukua Yanga. Klabu bingwa mara ligi kuu mara 4 na msimu huu bado anaongoza yeye.
Lakini msimu huu bado hajachukua, ndo bado ameenda kwenye hatua inayofuata.
She wangu mtu ambaye anashindana na sisi kila siku. Tushamwacha pointi 5. Tumemwacha pointi 5. Na kukumbusha mwaka jana Yanga anaenda kuchukua ubingwa akapoteza pointi 8. Simba anaenda kuchukua ubingwa, Simba anakosa ubingwa, amepoteza alama 11. Mpaka sasa hivi Simba akapoteza alama ngapi? Ndio ujue kama Yanga anaenda kuchukua ubingwa. Piga hesabu kapoteza ngapi? Ndio utajua anataka ubingwa au kaja kutalii. Mpaka sasa hivi kaachwa pointi 5. Wewe unategemea Yanga anaenda kupoteza mechi 3 akose ubingwa? Kwa Yanga unavyoiona na ligi inavyochezwa, wewe unaenda kuona Yanga anaenda kupoteza mechi 3? Wewe unaona? Sema kama unaiona.
Kwa matumaini ambayo wanayo na ligi yetu jinsi ilivyo ngumu, wanasema iishi mpaka iishe. Bado tunaendelea kutazamia michezo mingine.
Tukizungumzia ligi ngumu, wewe utasema ligi ngumu. Wewe unaizungumzia ligi ngumu, sawa? Sisi kwetu Yanga tunaona ligi ya kawaida. Kwa sababu mpaka sasa sisi ndio tunaongoza ligi. Ndio mwenye pointi nyingi kuliko timu yoyote ni Yanga Afrika. Na mwenye goli nyingi kuliko timu yoyote Yanga Afrika. Na ndio timu isiyoruhusu, imeruhusu goli chache Yanga Afrika. Sawa, unaenda si unatuambiaje ligi ngumu? Sisi tuna asilimia 99.9 tunaenda kuchukua tena kombe.
Sasa malalamiko ya nini? Bodi ya ligi mnaiomba ufafanuzi. Wengine wanasema Young Africans wanapenda sana wenyewe kujichanua mabawa, kujichanua mabega, kujiona wakubwa, kuipangia bodi nini kazi ya kufanya. Mbona wengine walalamiki, ni nyie tu?
Safi sana, umekuja vizuri kwenye bodi. Sisi tumeona, sisi ujue Yanga ndo mkombozi wa nchi hii. Na Yanga ndo mkombozi wa ligi hii. Ujue kuna vitu hii inabidi uende kuviuliza. Bodi ya ligi ina kanuni. Sawa?
Kila mwaka zinatoka kanuni na kanuni wanaziweka wazi, she wangu. Kutoka ibara 20 mpaka 21. Sio sherehe, ibara 20 mpaka 21. Inakwambia mchezaji akipigana, mchezaji akitukana, sawa, kiongozi akipigana anafungiwa mechi 5 milioni 1. Tumeona alifungiwa Ibrahim Bacca mechi 5 milioni 1. Amefungiwa Soa mechi 5 milioni 1. Amefungiwa Kante mechi 5 milioni 1. Huyu mwalimu kafungiwa mechi 3 milioni 1. Wametoa kwenye kanuni gani? Kwani swala dogo, watoke watuambie, watoke waijibu Yanga imefungiwa kwenye kanuni hii. Tunakuja, nimekuambia masaa 72 ijitambui. Yanga wapo sahihi kwenda kulalamika, masaa 72 haijatambui. Kama haijitambui, mtu akukumbusha nani? Ni Yanga Afrika. Ndani ya dakika 90 waamuzi wamekataa sio goli. Wewe unakuja kuthibitisha goli. Masaa 72 wamekuja kuthibitisha. Kwa nini Simba hawajawapa pointi 3 zao kama wao wamethibitisha? Labda nikuulize mimi na wewe, goli anathibitisha nani?
Mwamuzi wakati.
Si mwamuzi wakati. Wao wameenda kuthibitisha goli, wao wamechezesha. Hapo ndo kwenye shida. Kama kwenye shida lazima itafutwe nani ataenda kufuta shida hii. Yanga anaenda kutafuta changamoto hii. Tunakuja. Sema angalia, utaona masaa 72 wameenda, yani wametengeneza biashara katika haya mashindano. Wameanzisha biashara kwa sababu moja, mechi ya dabi peke yake, faini ukizijumlisha faini zilizotozwa ndani ya mechi ya dabi unapata milioni 27. Mechi ya dabi peke yake milioni 27. Sasa je, mpaka ligi ikiisha, maana bingwa atakuwa kapata hela ndogo kuliko kama saa 72 atakuwa amepata hela nyingi.
Kwako ndo umeliona hilo Nasoro?
Wewe angalia. Kwa sababu mpaka sasa hivi dabi peke yake milioni 27, dabi peke yake milioni 27. Hujachukua wengine waliopigwa adhabu, hujachukua kina Mtibwa, kina Kagera, sio kina nani. Sasa je, ukijumlisha na sasa hivi ndio ligi yetu mzunguko wa pili wengine hawajaanza. Yanga katika mechi 12, Simba mechi 11. Je, hizi tozo mpaka ikifika ligi imeisha, maana masaa 72 watakuwa wamepata hela nyingi kuliko bingwa,
Yaani kuliko hela ya bingwa wa ligi.
kuliko hela bingwa wa ligi. Na pili, hizi hela wanatoza mpaka leo wapenda mpira, wadau wa mpira hawajui hizi hela zinakwenda wapi. Maana hii ni watoto wa mjini wameweka biashara yao ya kupata wao hela.
Kwa na hilo kwa upande wako Nasoro unataka ufafanuzi.
Tunataka ufafanuzi kwa sababu kama hizi hela zingekuwa zinapelekwa anapewa MVP au mfungaji bora, watu wasingelalamika. Wanakuja kuona watu wamekosea hili. Wao mbona wanavyokosea hawajipigi adhabu? Wao bodi ya ligi hawajakosea? Mpaka leo wewe unajua mfungaji bora kapata tuzo?
Hajulikani.
Unamjua MVP wa ligi msimu ulioisha nani?
Hajulikani.
Unamjua kocha bora msimu ulioisha nani?
Hajulikani.
Wao adhabu watapigwa na nani? Kwenye hili wao adhabu wanapigwa na nani? Lazima Yanga asimame kuukomboa mpira huu. Mpira tayari ushaingia shimoni kwa majasusi. Kwa hiyo lazima ukombolewe.
Kwa hiyo Yanga ndo wakombozi.
Kama hakuna Yanga hivyo nani kaizungumzia zidi ya Yanga? Wewe umesikia katika nchi nani kaizungumzia zidi ya viongozi wa Yanga peke yake?
Wapo wanaozungumza kwa mlengo wa tofauti, wanasema kwamba
Hawezi shehe wangu kama hajazungumza viongozi wa Yanga hakuna yeyote wa kuzungumza nchi.
wengine wanasema ya kwamba kuna matukio ambayo
Matukio yako wapi? Unaongelea chumbani kapeleka barua. Yanga wameandika wamepeleka barua. Bodi ya ligi wanayo. Wewe unaongelea mtu kuongelea chumbani uani huko. Yaani wanaume mbele wanashona sanda wanachambua maharage wanaongea.
Nasoro, tutoke huko. Uwanja wa Sokoine umefungiwa kwa mara nyingine. Baadhi ya mashabiki wa Young Africans wanalalamika, wanasema
Sio baadhi, na mimi mmoja wapo nikiwa nalalamika, ndio maana nikamwambia nchi hii shirikisho linaenda ovyo.
na wewe upo kwenye kundi hilo Nasoro? Tatizo nini?
Azam kacheza lini?
Juma lililopita.
Kamishna hajatoa taarifa kwa uwanja mbovu. Wanakuja kufungia jana usiku. Maana watu washabukingi hoteli, watu washabukingi ndege, watu washalipia magari, leo hii unakuja kuahirisha mechi. Wewe unaangalia mashabiki au unaangalia manufaa yako? Hapo amewakosea watu wa mpira.
Haya, wao ili washakosea wanapigwa adhabu na nani?
Kubwa akosei.
Akosei wapi? Kuna mkubwa asiokosea?
Hiyo ni kauli ya Waswahili.
Ujue nashangazwa na rais wa mpira kipindi anagombea. Alisema anataka kuugomboa mpira huu. Kwa mwenendo huu ndo anagomboa au anaukandamiza mpira huu? Hii kaposti. Kama hujaposti usije kunioji.
Sawa Nassoro. Kama ni hoja yenye mashiko, sisi lazima tuende nayo.
Hey, haiwezekani. Yaani maana mechi Yanga ya tarehe 12 leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 9.
Tarehe 9. Watu maana washajiandaa na safari na watu washabukingi mahoteli sehemu kwenda kulala. Leo nakuja kuahirisha mechi na mpaka sasa hivi hakuna shabiki yoyote ndani ya ardhi ya Tanzania anajua mechi ya Yanga na Prison inachezwa wapi.
Bado haijajulikana.
Mpaka sasa hivi tunavyoongea. Sasa wewe unasema umekuja kuukomboa mpira, umekuja kuukandamiza mpira.
Ina maana kwamba Young Africans hamjui mwelekeo ni upi.
Hatujui, hamna shabiki anayejua mechi inachezwa wapi mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi hakuna shabiki anajua mechi inachezwa wapi. Mechi uwanja wa Mbeya ambao umefungiwa. Prison hajatoa taarifa mpaka sasa hivi. Kesho tarehe 10 bado siku mbili. Mpaka sasa hivi mashabiki wapenda mpira, wadau wa mpira hawajui mechi inachezwa wapi. Sasa utasema hawa shirikisho wamekuja kugomboa mpira, wamekuja kukandamiza mpira. Uliwahi kusikia nchi gani mambo kama haya? Haya mambo ya ajabu.
Shukrani sana Nassoro.
Asante.